So guys, venye mambo imeenda, mmeona venye mambo imekuwa, lakini we thank God, lakini mimi siwezi kubali hiyo mimba iweze kutolewa.
Yeah, venye mambo imechemka hapa. Yeah, haiwezi, yeah, hapana.
The best thing, wacha tutafute wazazi wake. Si tumechukua namba ya mama.
Namba ya mama tumechukua.
Wacha tujaribu kutafuta mama. Pia namba ya baba pia tumechukua. Wacha tujaribu kutafuta mama, kati ya mama ama baba.
Yeah. Mwenye atakuwa available.
One of them mwenye atakuwa available, tuone wakuje tumkabidhi mtoto wao kwa wazazi, ndio?
Yeah.
Otherwise ama juu siwe una bibi.
So haya, yeah. So guys, umesikia venye hapana, ye pia ni lesbian.
Si umchukue ukae naye kwa nyumba. Si ako na mimba, ako na mimba, ako na mimba.
Hujaona? Unaona ako na lesbian, ako na chali yake mwenye alikuwa anataka kunipiga. So guys, huyu msichana anataka atoe ball. Sisi hatutaki atoe juu tunajua the outcome. Na saa hii alikuwa anatufuatafuata and tumechukua namba ya mamake na wazazi wake wote, mama na baba. Guys, tuambieni atoe ama asitoe ama tuachane na yeye juu pia mimi sina bibi, lakini siwezi mchukua juu pia umeona hapo chali yake imekuja hapo, amekasirika vibaya sana. Akona yeye ni lesbian na no way I can have a lesbian in my house.
Hata mwenye mimba sisi wenyewe hata tumjui, hatuwezi ingilia mambo ya mwenye mimba, but because the girl is pregnant we can help her.
Hatumjui mwenye mimba.
Unaona?
Unajua the baby,
Tumsaidie abebe hiyo mimba, tukue na yeye, tumsimwachilie, tusimwachilie, tukimwachilia ataenda atoe hiyo mimba.
atunze, tusimwachilie, ataenda enda atoe hiyo mimba.
So lazima tumshikilie kwa sababu akiachiliwa atoe hiyo mimba, in case akufe, sisi tutawekewa lawama. Sisi ndio tulionekana na
Ndio tumekuwa watu wana wa mwisho.
sisi ndio tulionekana na huyu msichana wa mwisho, tutashikwa.
Yeah, tutashikwa na hatuwezi kubali.
Unaona? Na tuwezi taka kurisk. So kama ni huyu msichana, acha tukae na yeye.
Haiwezi. Atunze juu that baby ni innocent, is an innocent human being.
It's either maybe katika harakati ya kuzaa ndio maybe akufe, ni sawa, inaweza eleweka, lakini ati atoe mimba, abortion, hapana, siwezi kubali, siwezi, tusikubali, tusikubali kuachilia huyo msichana.
Akufe inaweza eleweka sahi. Na nikumbuka hiyo mimba ni 5 months. Mimba ni 5 months.
The best thing, tutafute wazazi wake.
Yeah.
That's the best thing, the only option that we have, tutafute wazazi wake, tumkabidhi, tuwaache.
Tumewaacha.
Sasa from there wazazi wa tutasema wenyewe tumewaachia.
Tumewaacha. Tumemwacha kwa mkono ya mzazi. So guys, we don't have much to say. Pia nyinyi mzidi kutupea mawaidha. You advise us through this.
Lakini unasikia anasema yeye na Ibrahim waliachana, ni ex, unaona?
Hiyo sasa mimi hata ya story ya Ibrahim
Hata yeye alipigia Ibrahim akamwambia kwamba alikuwa anataka amsaidie.
amsaidie.
Maybe tu ni hii mambo ya mimba mimba amsaidie, but sasa
Ibrahim aka overreact, aka overthink, mapenzi kamwingia.
aka overthink. But as you all know, hizi vitu happen, so acha tuone vile tutasaidia huyu msichana asitoe hiyo mimba, si ndio?
Yeah. Okay. Okay, guys, let's see you in the next episode. Make sure you subscribe, you share, and then kama you are a new viewer, when you're a new viewer in this channel, this is a new channel, let us push, push. Bado tuko low to an extent that we cannot maneuver.
Yes.
Please help this channel maneuver. It's your guy Jimmy. I'm Jimmy Official. Tuna tap the subscription dot and then mambo inaendelea poa, unazidi kuona yale ambayo inatendeka kwenye nchi yetu hii ya Kenya. Asanteni.